Ya habari tukitangaza moja kwa moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Alpha Wawa.
Na mimi naitwa Harriet Shija. Nakumbuka kwamba unaweza kushiriki kwenye taarifa yetu kwa kutuma maoni kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutausoma hapo baadaye. Lakini kwa sasa tuanze kwa kuangalia habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli amesema Watanzania wameibiwa vyakutosha na mafisadi walioshirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali, na ndiyo maana amejitoa kupigania haki za wanyonge.
Akizindua mradi wa maji safi na usafi wa mazingira wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Rais Magufuli amesema Watanzania hawataki siasa bali wanataka maendeleo bila kujali tofauti zao za vyama au dini. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Akihutubia wananchi katika eneo la Nyamazugo wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka Watanzania kushikamana katika mapambano ya kujiletea maendeleo kwa kuwa amejitoa kuwa jemedari wa vita vya kiuchumi.
Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, wana Sengerema, wana Mwanza, muendelee kuniombea, kwa sababu kwa kila unachokigusa unagusa masilahi ya wale wachache waliokuwa wanaichezea hii nchi, masilahi ya wale wachache waliokuwa wametufanya sisi tuwe watumwa. Ni mambo ya ajabu yamefanyika katika nchi ya ajabu. Hii ni vita, na hii ni vita ya uchumi. Ni lazima iwe na kiongozi, na mimi nimeamua kuwa kiongozi wenu kwa sababu mlinichagua kutetea hii.
Akiwa anashangiliwa mara kwa mara, Dr. Magufuli akatolea ufafanuzi kuhusu suala la wanafunzi wanaojifungua wakiwa shuleni, ambapo amewataka kwenda katika shule binafsi na sio shule zinazopata ruzuku ya serikali.
Tunakusanya hela za walipa kodi, watu maskini, bilioni 18.77 kila mwezi za kwenda kusomesha watoto wetu, halafu nikasomesha wakina mama. Mimi nimeshasema hakuna. Nikimwona headmaster au mwalimu yoyote amerudisha mwanafunzi kwenye shule za serikali aliyezaa, yule mwalimu anaondoka, kwa sababu yeye hakusoma akiwa na mimba.
Aidha, Dr. John Pombe Magufuli amempongeza waziri wa maji Injinia Gerson Lwenge.